That we have in the whole world.
Mwakilishi wa kike wa kaunti ya Nairobi Esther Passaris amefanya mkutano wa mashauriano na baadhi ya wabunge hii leo hii hapa Nairobi kujadili mswada wa kupunguza madhara wa mwaka 2023. Mswada huu ambao anaupigia debe katika bunge la kitaifa unalenga kupambana na vifo vinavyotokana na matumizi ya dawa na maambukizi ya magonjwa kwa kuboresha huduma za afya, huduma za kijamii na matibabu kwa watu wanaokumbwa na shida za matumizi ya dawa hizo. Passaris amesisitiza kwamba mswada huo una nia ya kusaidia watu ambao wameathirika tayari na utaboresha pia afya ya umma katika jitihada za kukabiliana na changamoto za utumizi mbaya wa dawa za kulevya nchini Kenya.
Much as we want to do the harm reduction, one of the areas that the health committee has to really look into is how are we going to make sure that Kenyans cannot walk into a pharmacy, all right, and buy a drug that is prescription. Why are other countries able to regulate prescription drugs in such a manner that no one can buy it off the counter illegally?
The high populations of young people that we have, they are educated, they are jobless, and they are very creative. And the survey that we just did the other day in May, what is coming out right now is poly drug use. It is no longer cocaine anymore, it's no longer heroin. It is that diverted pharmaceutical, the clonazepam, the Rohypnol, the diazepam, the codeine. Inachanganywa, changanywa, changanywa, ikishawekwa kwa alcohol, amekunywa, you don't even know what type of a person your child has become.
Shida kubwa is jobless. Yeah, they need something ambao wakimaliza methadone, like me, what Madam Banis did to me, alini employ vocal is to where I am today. So most of them wana relapse because they are jobless.
I think as a country we need to strengthen our capacity to respond to all drug-related issues through prevention, rehabilitation, and enforcement strategies.